Assalamu alaikum mtazamaji wa AJ Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Bana, leo nataka nikuletee moja ya story ambayo inatoka nchini Kuwait kule ambapo kutokana na janga la corona, Wizara ya Wakfu na Masuala ya Kiislamu ya Kuwait ilitangaza kuwa adhana sasa zitaongezwa maneno yafuatayo: swalini katika majumba yenu, swali fi buyutikum, ili kuwahimiza waumini wasiende misikitini bali waswali ndani ya nyumba zao ili kuzuia kuenea kwa COVID-19, ugonjwa ambao huenea haraka katika maeneo yenye mijumuiko. Wizara ya Wakfu na Masuala ya Kidini ya Kuwait imesema hatua hiyo ni ya muda, lakini pia taarifa zinasema Wizara ya Wakfu na Masuala ya Kiislamu ya Kuwait imesema imeamua kuondoa marufuku ya miezi 4 ya swala baada ya hatua imara kuchukuliwa kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, maafisa wa afya wameonya kuwa misikiti itafungwa tena iwapo waumini hawatazingatia masharti ya afya yaliyowekwa. Zaidi ya misikiti 1000 inatazamiwa kufunguliwa kote nchini Kuwait. Kati ya masharti yatakayofuata ni kuwa misikiti itafunguliwa kwa dakika 30 kabla ya adhana na kufungwa dakika 15 baada ya swala. Aidha, hutuba ya swala haitazidi dakika 15 na waumini wote wanatakiwa kuvaa barakoa wakati wote wakiwa msikitini. Halikadhalika, waumini wametakiwa wazingatie sheria ya kutokukaribiana wakiwa ndani ya misikiti na kila mmoja aswali sehemu maalum iliyowekewa alama. Aidha, vyoo vya misikiti havitafunguliwa na waumini wametakiwa washike udhu nyumbani kabla ya kufika misikitini. Sheria zingine ambazo zimetajwa ni kumtaka kila muumini afike msikitini akiwa na mkeka wake binafsi na pia kujiepusha kupeana mikono au kugusana ndani ya misikiti. Halikadhalika, watoto wenye umri chini ya miaka 15 hawataruhusiwa kuingia msikitini na watu wenye dalili za COVID-19 nao pia wameombwa wasifike misikitini. Swali langu ni moja tu. Je, kuongezea maneno hayo katika adhana inajuzu? Hii ni Abuu Jdawi Online TV.